Rais wangu nayekupenda. Mimi ni mwananchi wa chini sana, naumizwa na uchumi. Uchumi uko juu sana, unaona, na venye uko juu sasa hii najua hali ni ngumu, lakini sasa tupunguzie kidogo kidogo kila mahali, maanake ukienda kama shule unapata shule zimepanda, ukienda kwa maisha ya kawaida ndani ya nyumba wapata maisha yamepanda, ukienda kwa biashara iko mepanda. So kile kitu kipo tataka sisi kama Mr. President utuelekezee macho huku chini, maendeleo yafike chini kwa wananchi, sio huko peke yenu mpigane nyinyi huko kwa makoti wapi na wapi, wananchi ndo wanaumia huku chini. Na kile kitu kingine ni security. Security tukiangalia saa hizi, saa hii ni wakati wa likizo, na huu wakati wa likizo security iko down. Maeneo kama Likoni sasa hivi kwa kusema ukweli unapata maaskari ni kidogo, alafu maaskari wenyewe wanatembea kutoka saa 12 jioni, wakifika saa 4 usiku maaskari wote wanarudi vituoni. Sasa mwananchi yule ametoka kazini mida ile ya saa 5, saa 6, saa 7, na unajua kazi zetu huku wengine wanakesha mpaka asubuhi, feri zinavukisha 24 hours. That's why tunapata security iongezewe at least, ama iongezewe matime, iwe watafanya kazi mpaka saa ile wananchi wameisha saa 9, huo watapata security mtaani. Lakini unapata security iko down, ikifika saa 4 security hakuna. So Mr. President, tunakuomba na mbunge wetu ambaye ni Mama Mishi. Mama Mishi siku hizi kwanza, kwa kusema ukweli, hatukuoni kutoka tangu wewe uende huko bungeni, sisi hatujawahi ona kikao kama cha wananchi wa Likoni.
Yes. Yes.
Ukasema kwamba jamani, uulize wananchi shida zangu ziko wapi, kama hapa feri.
Wacha nikusupport mzee. Hapo. Wacha nikusupport.
Manake kwa kusema kweli, usiangalie mtaani, angalia pale mahali kuna population kubwa kama hapa Likoni.
Nakusupport.
Ukiangalia Likoni population ni kubwa na inataka security ya hali ya juu, unaona.
Wacha nimpige yule ule ninampiga sasa.
Kwa hivyo kwa kusema kweli, tunaambia maaskari wetu wenye wako hapa Likoni, sasa hii huu wakati wa likizo, vijana wamefunga shule, na hao hao vijana ukumbuke, hao vijana ndio wanapinduka.
Namdunga sindano leo.
Wakiona kazi, wakiona nyumbani hawana kazi, huwa saa zingine wanashika tabia mbovu mtaani. Unapata wao wao ndio wanadhulumu wa mama, unapata wao wao ndio wanadhulumu wale wafanya biashara wa usiku, wanashikwa, wanapokonywa pesa, wengine wanakatwa.
Tunanyoosha.
So tunaomba Mr. President na mbunge wetu ambaye yuko hapa Mama Mishi, tulikuheshimu tukakupatia kura kama mama, na tunaomba utupatie security, uongee na wakubwa wa polisi tuongezewe security, hata kama ni kukesha feri, tuwe tunakesha tuko na amani. Hiyo hiyo Mr. President na mbunge wangu, nawaomba mlishikilie sana hilo jambo. Mr. Gachagua aende nyumbani, roho safi. Tupishe Kindiki, hata sisi tuna support Kindiki. Maanake Kindiki ni muoga wa muongezi, lakini Kindiki pia ni mzuri wa maono.
Thank you very much. Bas.